Khutba yetu tutazungumzia makundi 10 yatakayofufuliwa siku ya Kiyama. Aina ya makundi 10, watu wa aina 10 watakaofufuliwa siku ya Kiyama kwa madhambi yao. Je, katika hayo madhambi mimi shekhe na wewe tumo? Kama tumo, ima ni mimi ama ni wewe, tuyaache mapema. Haya ni madhambi ambayo yanafanyika na yatatokea kuonekana wazi wazi. Inawezekana mimi hapa hunioni nafanya madhambi gani, lakini Allah anajua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 78, hii sura ya 78 ni aya ya 17, aya ya 20, katika sura Amma au Suratu Naba. Utangulizi wa sura hii kama walivyoeleza wanachuoni wakubwa, na mwanza mwanachuoni wa kwanza na tafsiri yake Imam Al-Qurtubi rahimahullah, ana tafsiri inayoitwa Al-Jami'u li Ahkam al-Quran. Jina lake ni Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi. Huyu ni Spain asili yake, na Uislamu umeingia Spain mwaka 90 Hijiria. Wa kwanza kuingiza Uislamu ni Tariq ibn Ziyad mwaka 90 Hijiria, na leo ni mwaka 1445. Uislamu unaingia Tanzania Kilwa mwaka 86 Hijiria, na leo ni mwaka 1445. Maana yake ni kwamba Uislamu ulitangulia mapema kuingia Tanzania kabla ya Spain. Sasa bwana mkubwa huyu ana tafsiri inayoitwa Al-Jami'u li Ahkam al-Quran. Anasema Suratul Nabai, hii Suratul Naba ambayo tuna aya 17 na 20 ndiyo hutuba itakayokuwa humo. Anasema Makkia, imeteremkia Maka. Akasema rahimahullah, wa ayatuha, idadi ya aya zake hii Suratul Naba 40 aya, ina aya 40. Qala rahimahullah, nazalat ba'da al-ma'arij. Suratul Naba imeteremka baada ya kuteremka Suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Wal Ma'arij, na Suratul Ma'arij ba'da al-Haqqa, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Haqqa. Wal Haqqa, na Suratul Haqqa nazalat ba'da al-Mulk, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Mulk. Wal Mulk, na Suratul Mulk nazalat ba'da at-Turi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Tur. Wat-Tur, na Suratul Tur imeteremka baada ya kuteremka Suratul Sajda. Haya ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam Al-Quran. Chapa niliyoinayo niliyoifanyia muraja ni chapa ya Dar Al-Kutub Al-Ilmiya, imechapishwa Beirut, Lubnan mwaka 1413 Hijiria, sawa na mwaka 1993. Nikaenda katika tafsiri ya pili kuangalia hii sura, utangulizi wake. Qala Al-Alusi Abu al-Fadli rahimahullah, Imam Alusi ana tafsiri yake inayoitwa Ruhul Maani, akasema watusamma suratu Amma wa amma yatasaalun wal mu'sirat. Qala Al-Alusi rahimahullah, Imam Alusi akasema wa hiya makkiyatun bil ittifaq, sura hii imeteremkia Makka kwa makubaliano ya wanachuoni waliopitia sura hii. Imam Tabari naye akasema ni sura An-Naba Makkiya. Nikarejea tafsiri ya Ibn Kathir, naye akasema suratu An-Naba Makkiya. Nikarejea tafsiri ya Imam Fakhr Razi inaitwa Mafatihul Kabir au At-Tafsirul Kabir, akasema ni suratu An-Naba Makkiya. Nikarejea tafsiri ya Imam Abu Umar Az-Zamakhshari rahimahullah, akasema suratu An-Naba Makkiya, imeteremkia Makka, ana tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf. Nikarejea tafsiri nyingine ya saba, Al-Jalalain, ya wanachuoni wawili wakubwa, Jalaluddin Al-Mahalli na Jalaluddin As-Suyuti rahimahumullah, Inaitwa Jalalain. Wakasema Suratu Naba, hii Suratu Naba imeteremkia Makka. Huu ni utangulizi mfupi wa hii sura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku litakapopulizwa baragumu wanadamu wote mtafufuliwa makundi kwa makundi siku ya Kiyama. Ndugu zangu, siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Siku ya Kiyama ni siku nzito sana sana. Hali itakuwa mbaya mbaya sana sana. Ushahidi wa haya ninayoyasema kwamba siku ya Kiyama itakuwa ni nzito, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ani al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu, Miqdad ibn al-Aswad anasema sami'tu Rasulullah, sahaba huyo anasema nimemsikia Mtume wa Allah anasema hivi, tudna shamsu yawma alqiyamati min alkhalqi, litavutwa jua kutoka kule liliko na litawasogelea binadamu. Ni mimi na wewe, mimi na wewe na mastaa wote duniani na viongozi wote duniani, mastaa na wababe wote duniani, matajiri wote duniani, wakorofi wote duniani, watundu wote duniani, wazuri wote duniani, wale waliokuwa na viewers pamoja na viewers wote, jua litasogezwa. Wanatuambia hivi sasa kwamba jua lipo umbali wa kilomita milioni 99, ndivyo wanavyotuambia, lakini ukweli kwamba kweli jua liko umbali wa milioni kilomita 99, anayejua ni Allah, kwa sababu ndiye aliyeumba haya masafa. Lakini hawa wamezungumza kutokana na uweledi, yani elimu yao. Dhalika mablaghuhum min alilmi, hicho ndicho kiwango chao cha taaluma yao. Sasa Mtume akasema litasogezwa jua tutakapokuwa sisi wanadamu, hata takuna minhum kamiqdari mili, jua litakuwa kama maili moja kutoka hapa katika utosi mpaka kwenda litakapokuwa jua ni maili moja. Hiyo ni siku ya Kiyama, ndugu zangu, siku ya Kiyama. Ulaya, Arabuni, Afrika, mikoani, vijijini, masokoni, kwenye vilabu, kwenye mipira, kwenye nini, kwenye masupermarket, jua litasogezwa siku hiyo. Kama hapa Dar es Salaam likifika tu 32, 33 tunapiga kelele, lakini tuwaulize wenzetu wako Arabuni. Nimerudi haji mwezi uliopita, mwezi wa 7 tarehe 10 ndio nimeingia, tarehe 3 nilikuwa Madina mwezi wa 7, tupo Uhud saa 4 asubuhi, jua lilikuwa 51.89. Jua lile, joto lile likifika Dar es Salaam, hospitali zote zitajaa na madaktari nao wenyewe vile vile wataugua. Lakini sisi Allah ametuwekea 30, 31, 32. Huo ni uwezo wake Allah, sio kwamba kisayansi. Hapana, Mungu ndiye aliyepanga, sio wanasayansi. Ni Allah, Allah, Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma. Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Sasa Mtume akasema litakuwa kama mikidari mili. Huyu rawi alhadith Sulaim ibn Amir ar-Rawi anasimulia kutoka kwa sahaba, anasema fa wallahi ma adri ma yani bil mil, ukweli sijui kwamba hii maili maana yake ni nini. Akasema amasafata al-ardi, Mtume alikusudia ni yale masafa ya ardhini, amil milu alladhi tuktahlu bihi al-ain, ama kijiti ambacho wanachokitumia akina mama kupakaa wanja kwenye macho yao, yani kile kijiti. Kwa ina maana kama ni kile kijiti, ina maana jua litakuwa ni hapa na hapa. Kama ni maili moja, sawa, maili moja. Sasa Mtume anasema fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil araq, watu siku ya Kiyama.